Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Asante kwa sababu unastahili sifa. Oh, wewe ni mwema mno. Asante maana leo umetubariki. Asante maana umekaa katikati yetu leo kutuhudumia. Bariki na kulitukuza jina lako. Baba, ninakurudishia utukufu na heshima. Inasi neema yako tena Bwana, napoenda kusema maneno yako, kayapake mafuta maneno hayo Bwana, yakawe ni yale ambayo Mungu umekusudia yasikiwe na watu wako, sio yale ambayo mimi nakusudia yasikiwe, bali yawe ni yale ya mapenzi yako. Tamia moyo wa kila mmoja mmoja, mpe kila mtu moyo wa kuelewa na moyo wa ufahamu. Jalie neema yako chini ya uvuli wako na utawala wako Roho Mtakatifu, tufunike na kutuatamia katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia tena Mungu wetu makofi. Piga makofi kwa Mungu wetu. Haleluya. Piga makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi. Karibu saka. Rima saka. Kambi ya mondo masaka. Bwana akuhuishe. Bwana akurudishie nafasi yako katika jina la Yesu. Bwana akurudishie nafasi yako kwa jina la Yesu. Bwana arudishe nafasi yako katika jina la Yesu. Karibu sana. Asante Roho Mtakatifu. Mnanisikia vizuri kule nyuma? Vizuri kabisa. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawapenda. Nawapenda sana. Penda pia baba yangu ambaye ananilea na kunipaka mafuta kila siku. Haleluya. Nyoka hawezi kuzaa chui, sivyo? Nyoka anazaa nyoka, sivyo? Haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa neema. Bwana anataka kusema na sisi tena mchana wa leo. Nilikuwa hapa Ijumaa, nilifundisha kuhusu agano, na pengine ninatamani unisikilize kwa makini. Kichwa cha somo ni agano. Agano. Bwana awasaidie sasa watu wa Mungu. Bwana awasaidie. Agano. Agano nilisema Ijumaa, maisha yetu sisi wote yanategemea agano ulilosimama ndani yake. Hakuna maisha ya mtu yeyote duniani. Hii ninakwambia, naweza nikakupa vigezo na ukafuatilia, na ni kweli. Kila mtu aliyeko duniani maisha yake yanatawaliwa na kuongozwa na agano. Sasa swali la msingi ni agano gani ulilosimama? Ni wapi ulipochagua? Kwa maisha ya watu wote yanatawaliwa na agano. Kwa maagano ndiyo yanayoamua. Na agano tulisema ni makubaliano ya kimkataba ambayo ndani yake yanakuwa na ahadi za kutenda na ahadi za kutendewa. Agano ni makubaliano ya kimkataba ambayo ndani yake kuna ahadi ya kutenda na ahadi ya kutendewa. Kwa kwenye mkataba wowote ukifanya, ukiangalia wale ambao wameshawahi kusaini mikataba ama kuingia mikataba ya namna mbalimbali, kuna mikataba ya kupanga chumba huko mtaani, iko mikataba unakutana nayo, wanakuambia ukipanga hapa kwangu, mwisho wa kuingia labda ni saa 2, hautakiwi labda kuleta Hayo ni makubaliano. Kodi unatakiwa ulipe labda miezi 3 kwa awamu ngapi, hivyo ni makubaliano, unakuwa mkataba. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, maisha yetu vile vile yanatawaliwa na kitu kinaitwa agano. Kwa ili Mungu atupate, ilimlazimu atuingize kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Sasa ni somo ambalo tunaweza kujifunza muda mrefu sana. Nakumbuka kule niliko niliwahi kule wakati nawafundisha miezi 5 na kitu. Kwa sasa hapa ni kwa sababu na siku chache nimekuchukulia vitu ambavyo vitakuwa vya msingi na vitakusaidia ujenge kuanzia kwenye hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa vitu vya kuelewa kwamba mtu lazima awe na agano. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu amesimama kwenye agano. Kwa sasa inategemea ni agano lipi uko. Na agano lolote tulisema lazima lihusishe vitu kadhaa. Lazima kuwe na nafasi ya mamlaka, si ndio? Kwenye mikataba ya kikawaida unaweza ukakuta labda unaenda kwa hakimu, unaenda kwa wakili, unaenda kwa kitongoji, unaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Nafasi ya mamlaka lazima isimamie agano lolote. Kwa sisi hapa tunapojifunza, lazima kuwe na nafasi ya Mungu ama ya uungu. Ndio hiyo nafasi ya mamlaka, maana nafasi ya Mungu. Kwa kwenye agano lolote lazima kuwe na Mungu, na agano lolote lazima lihusishe ardhi, nchi. Agano lolote lazima mbingu zinahusika. Bwana asifiwe sana. Agano lolote lazima kuwe na madhabahu. Huwezi ukawa na agano hauna madhabahu, lazima uwe na madhabahu. Na kwenye madhabahu yoyote lazima kuwepo na kuhani. Na kwenye madhabahu yoyote lazima kuwe na sadaka. Na ndiyo yale niliyokuwa nasema hapa. Nguvu ya madhabahu yoyote ni aina ya sadaka zinazotolewa kwenye hiyo madhabahu. Amen. Hii ni madhabahu, si ndio? Unaweza ukaangalia sadaka mnazotoa zilivyo, huwezi ukalinganisha na ninapotoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio mahali ambapo nilikuwa nawakazania mnielewe vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima uwe na madhabahu. Kwa mtu yeyote mwenye agano lazima awe na madhabahu. Lazima uwe na madhabahu. Unajua hii tunaweza kuitazama tu kwa hali ya kawaida, naona tu ni kitu kimejengwa. Kuna siri ziko hapa zisizoelezeka. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mwanaagano yeyote lazima awe na madhabahu. Sasa angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Biblia inasema, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha. Mstari wa 3. Wa pili anasema, akamwambia Yuda, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana Hivyo vitu vitatu vikikosekana, kunakuwa na shida kwenye maisha yetu. Cha kwanza, Mungu wa kweli. Cha pili, sheria ya Bwana. Cha tatu, kuhani afundishaye. Kwa kazi yetu makuhani ni kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hili lije kwenye ufahamu wako, elewa hiki kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chukua maiki, unaweza ukanisaidia wakati natembea, utanisaidia. Sikia hivi, Bwana asifiwe sana. Kama ukikosa vitu vitatu, ukikosa Mungu wa kweli, ukikosa sheria ya Bwana, ukikosa kuhani. Kuhani manake ni mtu ambaye anakusaidia kukufundisha. Kwa nini tunahitaji kufundishwa? Mungu alishaweka kanuni. Biblia inasema hivi, neno la Mungu limehakikiwa, limepimwa, limejaribiwa. Biblia inasema kama fedha inavyojaribiwa katika moto mara saba, neno la Mungu vile vile limejaribiwa na kuhakikiwa kwamba linafaa na linaweza. Biblia inasema vitu vingine vyote vitapita, lakini neno la Bwana linakaa hata nini? Milele. Kwa kuna vitu vitakuja, vitalikuta neno la Bwana, na bado neno la Bwana lina uwezo wa kutatua changamoto zozote ambazo zitaibuka. Kwa sababu gani? Tayari lilikwisha kuhakikishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu akitaka watu wake wafanikiwe, Mungu akitaka ufanikiwe, unajua kuna vitu vingi ambavyo watu huwa tunakazana navyo sana. Wakristo ni waombaji sana. Bwana asifiwe sana. Mnisamehe, si ndio? Mimi ni mwana maombi, si ndio? Lakini waombaji wengi ambao Mungu hajawafunulia siri, maisha yao yana shida sana. Nani ananielewa? Nani anaweza akawa shuhuda wa hili? Watu wengi ambao wanaomba, ukimkuta anaomba kamasi zinatoka na nini na kuabudu, ana nguvu za Mungu nyingi, asilimia kubwa wengi wao wanakuwa na changamoto nyingi kwenye maisha yao, uchumi wao mgumu, shida zinawafuata. Lakini waombaji wanaomba mno. Kuomba ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini yako na mengine ambayo unatakiwa uyafahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema tunashinda kwa sababu hatukosi kuzijua, si ndio? Tunapata nafasi ya kuzijua nini? Hila za shetani, si ndio? Kwa sababu shetani kimsingi alinyang'anywa nguvu, hana nguvu tena, si ndio? Biblia inasema Yesu alipokufa alifanyaje? Alishuka kuzimu akamnyang'anya funguo zote za nini? Za mamlaka, na akasema, tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akasema ninyi nendeni. Twende na nini? Twende tukiwa na hiyo. Haleluya. Haleluya. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Biblia inasema msidanganyike, si ndio? Inasemaje? Baraka.
Yakobo kwanza mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Iweni watendaji wa neno.
wala sio wa kuziogoa roho zenu,
Iweni watendaji wa neno wala sio wasikiaji.
wasikiaji,
Yaani mkifanya nini?
hali tu mkijidanganya nafsi zenu.
Hali tu mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo kama akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo,
Kwa sababu mtu akiwa tu ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo kama akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, Kukosa. Kama atakosa mama, nikiwa hapa nitakemea hilo pepo likimbie mbali kabisa, sije kurudi tena. Mungu akubariki. Kiwezi kukosa. Haleluya. Mungu akubariki. Ndivyo tulivyowekwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema mnaposikia neno ni sawa na kujitazama. Kwa ukijitazama unaona hivi ndivyo nilivyo. Tafsiri yake ni nini? Neno linaposomwa, maanake Mungu anakuambia kile unachokiona kwenye neno, huyu ni wewe, uko hivyo. Lakini Biblia inasema kwa sababu sisi sio watendaji wa neno, huwa tunasahau kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake. Tukishasahau, Biblia inasema huenda akasahau. Ukisahau, manake ukikutana na mtu akakwambia, najua umejiangalia mwanangu kwenye kioo vizuri, si ndio? Lakini ukasahau uchafu, eti unaona huu ukakaaje na kavumbi hapa, hajiamini, sivyo? Hapa ameshaanza kupata mashaka, jamani, nimesahauje? Ukafungaje nywele hivi sasa? Ameshasahau alivyokuwa. Lakini Biblia inasema msijidanganye, kwa sababu sikia kile nilichokuwa namaanisha. Mungu ameweka kanuni, unanisikia? Out of that kanuni hauwezi ukaona chochote nje ya kanuni. Hata kama ungeomba ukapiga ukagaragara, kama wale wengine waliambiwa na Elia, walikuwa nje ya kanuni, uiteni Mungu wenu, labda amesafiri, mjikatekate, ilikuwa nje ya kanuni, kwa sababu pale alikuwa amesimama Elia ambaye alikuwa na Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana. Asingeweza kutokea bwana mwingine mbele ya Bwana wa mabwana. Ndiyo tafsiri yake. Kwa Elia alikuwa na wakejeli, naambia labda amesafiri, mjikatekate, kwa sababu najua hawezi akainuka Mungu mwingine, na Mungu muumba wa mbingu na nchi amesimama. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tufahamu. Sikia vizuri, ukishaujua kanuni, ukijua hapa niko sawa, hili ni neno la Mungu. Kama Bwana amesema wewe nimekubariki na uzao wako, sikiliza, haitakomea hapo. Unapaswa uamini kile ulichokisikia, na si tukiamini. Biblia inasema tukiwa na roho ile ile ya imani, hivyo tulisikia, na kwa sababu tulisikia tuliamini, na kwa sababu tuliamini tulisema kile tulichoamini. Hautazaa watoto wasome wakose kazi. Hiyo hakuna hilo fungu si la watu waliookoka. Lakini watu wangapi waliookoka na watoto wao wamekaa na hawajui hata waelekee wapi? Ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Petro anasema hivi, ni Yohana, ni Petro anasema hivi, kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya haki yasiyofanya nini, ili kwa nguvu yake muweze kukua, kukulia wokovu. Kwa nguvu ya nini? Ya yale maziwa. Tunapokutanika hivi, usio unakuja tu kwa wewe ni mshiriki wa hapa, usije hivyo. Ukija hapa unatoka nyumbani. Ndio maana hatuko serious kiasi hicho. Tukifika hapa unaweza kukuta mtu amekuja ibadani amekaa nje. Unaelewa, mtu hajui anachofuata. Utakuwa na sababu. Unanisikia vizuri? Shetani akitaka kukumaliza atazuia usisikie neno. Kwa sababu kwa neno hilo, sikia, huwezi tukaenda kwa shetani, toka. Si kuna wengine walisema toka kwa jina la Mungu wa Paulo, tuliyemsikia anasema na Paulo, akasema nyinyi ni kina nani? Sisi tunasikia Paulo anasema hivi, toka huko, wewe ni nani? Mungu anisaidie. Mniombee Bwana anisaidie nikwambie kile kitakachokusaidia. Na Unatumia imani au unatumia dawa? Vitu viwili. Mtu tumainia Bwana au twende hospitali. Twende hospitali, wa hospitali tunapeleka. Wa kumtumainia Bwana anashikilia bomba la imani. Na imani haiwezi ikathibitika mpaka ijaribiwe. Hakuna mtu mwenye imani ambayo haikupimwa. Kwa hiyo Mungu anasema sikieni neno, lifanyieni kazi. Usilisikie tu, sikia hiki ninachoongea, siongei mimi mwenyewe hapa. Ungeniuliza nilipanga kusema hivi, nitakwambia hapana. Kwa sababu ukienda kusimama, sijui wengine, unahubiriwa kwanza wewe ili ukahubiri. Kwa hiyo sasa kama tutaweza, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kanuni, lazima tujue zile kanuni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema, Warumi 8, Biblia inasema kuna sheria za aina mbili, sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa nini? Wa uzima. Na pale anasema tangu sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana yake hukumu ya adhabu, adhabu ni nini? Kuumwa sio adhabu. Kukosa hela sio adhabu. Tuendeni pamoja, si tuko pamoja? Eti ukikosa hela ni raha. Nani anachekeleaga akikosa hela? Nani akikosa kazi anafurahi? Kuna mtu yupo mmoja? Lakini Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu. Sikiliza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Sasa utaniruhusu nikimbie sijui kwa namna gani. Mungu Bwana asifiwe sana. Nikuonyeshe habari za agano, si ndio? Agano ndio litakaloamua hali ya maisha yangu na hali ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 utasoma, Biblia inasema Mungu akamwita Ibrahimu, ndivyo ilivyo, sivyo? Akamwambia, toka kwa watu wako, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 9. Kwa Mungu akamwambia, toka katika nchi yako na taifa lako, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nikimwona simuui, namwangalia tu na macho, na akiniona anakimbia. Kwa tumetokea kwenye maagano ya namna hiyo. Kwa Mungu anasema toka kwenye hilo agano, kwa sababu kutoka katika hilo huwezi ukaona baraka. Kwa kuna wengine wameokoka lakini bado hawajachukua hatua za kuacha hayo maagano, kwa sababu Biblia inasema lazima ukiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na utamke kutoka kwenye hayo maagano na usishiriki ibada zake. Wengine wameokoka wanashiriki ibada za kimila. Tunaenda kuongea na wazee, kwa hiyo tuma hela ya mboga, unatuma, unatumiana na hela zako, ukimaliza unazileta na madhabahuni. Madhabahu hii huwa ina kawaida ya kupigania watu wake. Madhabahu yoyote huwa inawatetea watu, inawamiliki watu na ardhi yao. Ndiyo kawaida ya madhabahu. Kwa madhabahu hii imejengwa hapa, inamiliki mji huu, inamiliki ardhi. Sauti yoyote kutokea kwenye madhabahu hii inaweza ikasababisha badiliko kwenye maisha ya watu ambao wanakaa juu ya hiyo madhabahu. Tuko hapa kwa sababu yuko mtu alikutana na Mungu ambaye ni baba yetu, akamwambia nataka uende Mwanza, jenga madhabahu pale, nitaleta watu wangu hapo. Kwa tumekuja hapa kwa sababu kuna mtu alikutana na Mungu, wakapatana, akaambiwa aje, akajenga madhabahu. Kwa hii ni madhabahu yetu, ni madhabahu ya Mungu wa baba yetu. Mungu wa baba yetu anakaa kwenye hii madhabahu. Lazima hivyo vitu ujue, lazima ujue. Ndio maana kuna watu wanaita watoto majina, wanasema kamekataa jina, kametoka na shangazi yake, kamegoma. Ukisema hapa tuombe tu hata majina, utaomba vitu. Kuna mashangazi walishakaa ndani ya watu, walishaweka mizizi. Ndio maana watu wakikuangalia ni binti umesha kuolewa, huwezi kuolewa, ndani yako anakaa mzee. Kwa kila ukijaribu kutabasamu, ukipaka wanja mpaka unazidisha, unapitiliza, unakuwa kama kituko. Na umetazama na kioo, lakini hamna mtu anayekwambia. Akikwambia ni yule ambaye anakufungulia mlango wa jehanamu. Lazima ujifunze. Sikiliza vizuri, mimi ningekuwa wewe nikakuta nimezaliwa mwanamke, ningekuwa wewe kuolewa ningeolewa, wala si swala la mpaka nijipendekeze, nijipitishe, nijikatishe kiuno. Sihitaji kujikatisha kiuno, maana kuna mtu aliniumba anaitwa Mungu wa mbinguni aliyenifanya, anajua mimi ni mwanamke na anajua nitaolewa. Kama nilisoma kama wewe, nikapata digrii kama wewe, nikapata na cheti, nakataa kuteseka kwa sababu najua yupo aliyefungua hiyo milango hata nisome, wala hata siwezi kuwa na wasiwasi. Fikeni mahala tufahamu kanuni hizi za kiroho. Na kuna wengine hawanaga madhabahu moja. Nasema hili kwa kurukaruka. Nikisema madhabahu, nifundishe ardhi, nitakuwa navisema kidogo kidogo. Nifundishe habari za kuhani. Kuna watu kuhani hata hawamjui, si ndio? Najua baba yetu ni mpole, si ndio? Hata unamsalimia unamsalimia baba bishop, baba yetu Magige, yule amebeba vitu vya tofauti. Sikieni vizuri, Mungu huwa hachagui eneo. Biblia inasema Mungu hakuchagua mahala popote katika Israeli, ila alimchagua Daudi awe mfalme. Daudi akachagua kukaa Yerusalemu. Alipochagua Yerusalemu, Yerusalemu ikawa makao ya Mungu hata sasa na milele na milele. Kwa Mungu huchagua watu. Sikiliza vizuri, hapa sihubiri mtu, nahubiri kanuni. Kwa chagua uzishike, si ndio? Hata kwenye ulimwengu wa nje kuna watu wanaitwa waganga, sio? Wana madhabahu. Na kuna watu huwa wanaitwa watoto wao, mtoto wangu wa dawa, naenda kwa baba wa dawa. Nimeenda kwa waganga, huna utakachoniambia kwa mfano.
Sisi tulioko kanisani. Nani anaweza akamsema mchawi? Mchawi mkimuona tu mtaa mzima wanamjua. Huyo akija kisimani unaona watu wote wanapisha. Wanajua mzee huyo asikuchote maji kabla hajachota usiku ulale. Nasema uongo? Lakini ikija kwa makuhani wa kiroho, watu ambao ndio wamebeba amri, baraka, watu hawajui. Mimi naijua siri ya baba yangu, ninafahamu na namna ambavyo huwa tunachota mafuta kwake na namna ambavyo tunakwenda Ukerewe. Ukienda utakuta ushuhuda. Nilileta watu wa halmashauri nikawaambia ramani ya kanisa. Kwanza walipofika pale wakashangaa. Wakasema hili kanisa lipo Ukerewe. Nikamwambia lipo Ukerewe. Lipo. Mbona hili kanisa sio kama la hapa? Kaambia hili ni la hapa. Asema hamna. Kwanza umetuita. Kaambia mje mtucholee ramani sasa. Andaa 300,000. Nikasema sawa. Walipofika walipoona wakasema, mchungaji, tukae vizuri. Hapa hamna 300,000. Labda hapa tukipunguza kabisa milioni 2. Na najua mafuta. Nani anafahamu thamani ya madhabahu? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuchukue kwa hatua kidogo, alafu nikimaliza labda naweza kutiririka sasa kwa kadri ambavyo naweza kupata neema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote lazima awe na agano, mwenye agano yoyote lazima awe na madhabahu, si ndio? Madhabahu ndio hii ambayo naizungumzia, si ndio? Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24, Kutoka 20:24, Kutoka 20:24. Nisome tu maandiko alafu nitazungumza yale ambayo Bwana atanisaidia kuzungumza, si ndio? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 24, Biblia inasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokuijilia na kukubariki. Nani amesikia hiyo kauli? Kwa hiyo mtajenga madhabahu. Mkishajenga madhabahu, Biblia inasema mimi nitakuijilia hapo hapo ulipojenga madhabahu ili nikubariki. Kwa inapokuwepo madhabahu, Mungu anashuka. Angalia wakati madhabahu ya Yerusalemu inajengwa, Sulemani alipomaliza kulijenga hekalu, Biblia inasema utukufu wa Bwana ulishuka ukaijaza hema yote, hata makuhani wasiweze kuhudumia. Kwa kwenye madhabahu huwa anakaa Mungu wa madhabahu. Kama ulikuwa hujui, hapo kwenye madhabahu anakaa Mungu. Sijajua kama umeelewa ninachomaanisha. Umeelewa ninachomaanisha? Unanielewa? Kutoka 25 mstari wa 8, Biblia inasema mtanifanyia patakatifu ili nipate kukaa katikati yenu. Kutoka 25 mstari wa 8, mtanifanyia patakatifu, maanake mtanijengea patakatifu ili nikae katikati yenu. Kwa Mungu anataka kukaa katikati yetu, na anakaa wapi? Mungu hukaa madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa madhabahu, kwa mtu yeyote ambaye ana agano, sikiliza, ukiwa na agano na unataka Sisi tutafanikiwa kwa sababu ya hii madhabahu. Mimi nikifika hapa, kwa mfano tulipokuja kwenye kongamano, hatua yangu ya kwanza wakati nakuja, nilifika hapa nikaiambia, sikia madhabahu, nimekuja madhabahu, ninataka kuinuka tena, niinuke zaidi. Nikazungumza hapa na madhabahu. Kwa sababu gani? Ninajua kwenye madhabahu hii haikai tu hii mimbari na maua, kuna vitu vingine hatuwezi kuviona, viko kwenye hii madhabahu. Yuko Mungu wa madhabahu ambaye anakaa kwenye madhabahu yoyote. Ndio maana madhabahu zilizokuwa zinajengwa zilikuwa zinapewa majina. Madhabahu zingine alikaa Mungu bendera ya ushindi, Mungu hata sasa Ebeneza umetusaidia. Hiyo ilikuwa ni madhabahu ambayo iliwekwa, ilijengwa na Samueli wakati wa Wafilisti wanakuja kuwavamia wana wa Israeli, ikaitwa Ebeneza, akaitwa Jehova Mungu Ebeneza, Mungu anayetusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Soma yote hayo tu, Jehova Yire, hizo ni majina ya madhabahu. Watu walikutana na Mungu, wakakutana naye kwa maana walikuwa vitani, akawatetea. Kwa sababu gani? Walikuwa na madhabahu. Muda hauwezi kutosha. Gideoni anakutwa na malaika, malaika anamkuta Gideoni yuko kwenye shida na Israeli. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utasoma. Wanakuta Waisraeli wamefanywa mateka, wanahangaika, hawajui cha kufanya. Malaika anamtokea anamwambia, ubarikiwe wewe shujaa. Akasema, shujaa? Mbona mimi ni mtu duni, nimetokea familia? Hapana, wewe sio duni, wewe ni shujaa. Akaambia, mbona tunateseka? Akamwambia, sasa wewe ndio utawakomboa hao. Lakini wakati wa kuwakomboa, Biblia inasema Mungu akamwambia, iko madhabahu ya baba yako, ivunje kwanza hiyo madhabahu, kisha nijengee mimi madhabahu. Mungu alishindwaje kuja tu kumwambia Gideon, chukua upinde, chukua silaha, twende tukapigane? Akija mahali ni kanuni, lazima kuwe na madhabahu, anashuka. Sijajua kama mnanielewa vizuri. Kuna watu hawanaga madhabahu. Leo kanisa hili, kesho kanisa hili, utakufa. Acha wale watu ambaye anasema nimekuja kubarikiwa, nimekuja kumtafuta Mungu. Kuna watu wao hawanaga madhabahu. Wewe unasema bwana, unajua mtumishi fulani yule ni kiboko kuliko huyu. Sasa alishabakiza kazi ya kulinganisha watumishi. Hata wengine hawaheshimu hata kuhani waliye naye. Kuna baba mzuri mwenye mafuta, miaka 27 ya kukaa kwenye wokovu. Kuna watu hata mwezi waga hawamalizi. Huyu ana miaka 27. Mnashindwa kumtunza, mnashindwa kumlea, mnashindwa kumwamini. Wengine wanakaa mpaka vikao kumsema. Ukisema unayalaani maisha yako, kwa sababu imeandikwa, atakayekulaani huyo nitamlaani, atakayekupiga huyo nitakupiga. Machozi ya yule mtu wa Mungu yakilia kwa ajili yako, kazi yako inaharibika, nyumba yako inaingia shida, usingizi nyumba yako shida, kwa sababu ya kinywa chako kunena vibaya kwa ajili ya kuhani. Amejaribiwa, mwache na majaribu yake na Mungu wake, naye ana Mungu. Wewe shughulika maeneo yako ambako wewe unatakiwa ushughulike naye. Wewe sema mimi huyu mimi ni baba yangu, ndicho ninachojua, amepakwa mafuta, ndicho ninachojua, huyu ni mtumishi wa Mungu, ndicho ninachojua. Utaambia baba yenu mwizi wa baiskeli, ndio naanza. Unajua baba amezidi, anaiba baiskeli. Natoa mfano. Baba mwizi, ndio maana sasa hivi hata nguvu za Mungu zinashuka. Sasa tunavyoongea hapo mmenyamaza. Acha usiseme vibaya juu yake. Kwa sababu gani? Akiomba mimi ninainuka. Sema mwanangu kule hawezi tu akaniombea nikainuka, lazima nipatane naye. Lazima uwe umepatana na madhabahu, lazima uwe umekubaliana na madhabahu, lazima uiamini madhabahu, lazima uitambue madhabahu. Haujaitambua haiwezi kukusaidia. Utakuja tu Mkristo wa kawaida, unabakia tu utukufu na heshima, oh, na heshima, utukufu na ukitoka hapo unaenda kulia. Ukikazana sana unaanza kutenda dhambi.
Kufa kama unamlaani mtu aliyepakwa mafuta. Soma Biblia. Kuna binti mmoja kwenye Biblia alichukuliwa na watu wa Shami. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Sijajua vizuri, mtanielewa. Bwana atanipa neema kwa sababu niliona Mungu ananipa neema. Nikipata neema ya kukaa muda mrefu nitawafundisheni vizuri. Bwana asifiwe. Sasa hivi najitahidi niokote uwe na kitu kwa sababu muda ni mfupi. Wangapi wananielewa? Nani anapata kitu? Kwa hiyo ukiwa na madhabahu, jitahidi uitambue hiyo madhabahu na uiheshimu. Amen. Heshimu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema Naamani jemedari wa jeshi la Washamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Waashami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa mtu hodari, lakini alikuwa mwenye ukoma. Wewe ni mtu hodari, pengine una ukoma. Hilo silo ambalo nataka uone. Nachotaka uone ni hiki hapa. Na Waashami walikuwa wametoka vikosi vyao, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Alikuwa amechukuliwa binti mmoja. Mstari wa 3 Biblia inasema akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponywa ukoma wake. Angalia, huyu binti ni mtumwa, yuko ndani ya nyumba ya utumwa, lakini anakumbuka kule kwetu Israeli yuko nabii, kule nilikotoka iko madhabahu. Laiti bwana wangu angelirudi kwenye ile madhabahu, angeenda kwa kuhani yule wa madhabahu yetu, angepona. Binti huyu yuko utumwani, lakini anakumbuka kwao alikotoka yuko nabii. Sijajua kama ameshika. Nani ameshika? Wana madhabahu, tambua madhabahu. Sikieni vizuri, hata kama hujajua. Wakati nafundisha, mtu mmoja akasema, ninakataa madhabahu za ukoo wetu. Mimi sio wa madhabahu ya babu zangu, mimi ni wa madhabahu ya Chang'ombe. Nimepanda kwenye madhabahu ya Chang'ombe. Mungu wa madhabahu ya Chang'ombe ni Mungu wangu, na kuhani wa madhabahu ya Chang'ombe ni kuhani wangu. Mtu akakiri hivyo, saa 7 za mchana akafuatwa kazini na zile roho. Nasema huyu ni wa kwetu, hatoki kwenye hii madhabahu. Wewe una madhabahu nzuri hii, tunaitamani watu wengine. Nikiambiwa kuja kusimama hapa, usingizi unanitoroka. Lakini wewe uko hapa tu, yani baba bwana, yani baba naye amekuwa kama nani? Hawezi kuwa kama nani, si ndio? Wengine ni mbegu za mahindi, wengine ni ngano, hawawezi kufanana watumishi wa Mungu wote. Mwingine ni ngano, akitoa anatoa ngano, mwingine anatoa ni chungwa, ni tunda la chungwa, huwezi ukambadilisha awe limao. Mungu alivyomweka alimweka awe hivyo. Na wewe uliyeongozwa kuja hapa, umeongozwa kwa sababu unahitaji kuhani wa namna hiyo. Kuna mwingine anakaa kuhani akihubiri anaruka mateke, naye Mungu anampeleka kwa kuhani, akiruka mateke naye anafuatisha, anaruka mateke na anamheshimu. Unapodharau madhabahu na unapomdharau kuhani, unajizuilia baraka na unajisababishia laana. Wangapi wanaelewa? Jenga madhabahu. Ukishajenga madhabahu, toa sadaka kwenye hiyo madhabahu. Sema hapo sasa, hapo ndo penyewe. Ngoja nifute jasho kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni kwa ajili ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu ni sadaka zinazotolewa juu yake. Wewe umelogwa kwa mfano na mchawi, si ndio? Tunajua wangapi wanafahamu historia za uchawi waliokuwa zamani kama mimi kidogo. Mimi ni wa zamani kidogo. Najua wako wengi hapa, maana wengine mama zangu nawaona hapa. Si mnafahamu watu uchawi huwa wanaupataje? Tulikuwa Niangalie tu hivyo hivyo vizuri, unaniangalia vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Huyo aliyekuzuia usizae katoa sadaka, labda kafara, si ndio? Sisemi mengine hayo zaidi. Katoa kafara, si unajua mnaelewa ninachosema. Katoa kafara akakufunga. Wewe unataka ufunguliwe, unafunguliwaje? Jenga madhabahu, kwa sababu wakati ile kafara imetolewa kwenye madhabahu fulani. Kuna wewe lazima uwe na madhabahu, na si tu isiyokuwa na madhabahu. Uwe unatoa sadaka juu ya ile madhabahu. Toa sadaka. Nimewambia swala la waombaji. Waombaji wengi ni waombaji sana, lakini huwa hawatoi sadaka. Hapo watu wasiseme amina nikiwaambia. Kuta rama kundi ya bosi kataba rimo shata, mnisamehe watu wa Mungu. Ripa kaka kaka, tutoe sadaka. Unabanwa na haja. Ngoja kidogo. Ukijua tu wakisema, wakishuka wakisema sasa tumkaribishe mtumishi wa Mungu, unajua ni muda wa sadaka. Ukirudi unakuta wameshatoa, uko kwenye hatari.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.